Karibu sana Mheshimiwa Rais hapa Senye Beach, Muhuru Bay, Migori. Wapi makofi na vigelegele Piny Luo?
Ya kushindana kwa waendeshaji boti. Kaunti ya Kisumu
Very much Governor, asante Governor James Aggrey Orengo. Basi Mheshimiwa Rais, tunaanza mieleka na Kisumu ndiye huyo na Braxton kutoka Migori ndio huyo hapo refa.
Basi nyikwa Ramogi Ajwang', wadhi achiel kachiel kata ng'ano mochamo mogo omiyo osechakore.
Piny ka tek anyalo goyi chek.
Migori oye!
Osiepna makwako.
Migori oye!
Ng'ama nyobolo pesa.
Hey, jodalawa, uneno kaka wuod Migori man wapani tugo gi chapat kendo kawo loch mar arieya.
Orengo Nyatiegere.
Vile vile wako na mafunzo kabambe ya usalama. Wakati hiyo inaendelea, kwaya Migori unanipa kwa chini ya maji kwa sauti ya chini. Ikiwa kikosi cha Migori na Homa Bay inajikaza kisabuni vile vile kuwafikia. Ukiangalia kwa umbali, aya Siaya wanajikaza, Homa Bay wanajikaza. Siaya, Homa Bay. Siaya, Homa Bay. Aya, gavana wa Homa Bay ndio huyo. Siaya, Homa Bay. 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 Migori wanajikaza. Wapi kelele ya Migori? Ere sigalagala mar Migori. Sijui kama wale wanakuwa disqualified tutaambiwa na umpire. Makofi ya Migori namba 3. Wapi makofi ya Homa Bay namba 2? Na washindi wa Piny Luo 2025 boat racing. Wapi kelele, vifijo, nderemo ya Siaya County? Asante sana.
Piny Luo waparo Raila nindo mayom. Jowi. Piny Luo waparo Raila nindo mayom. Ruoth Achaka Amolo Odinga nindo mayom. Ruoth Achaka Amolo Odinga nindo mayom. Agwambo nindo mayom kang'o. Ruoth Achako William Ruto nindo mayom. Eh, jatelo. Ruoth Achako William Ruto puro mayom. Rais puro mayom. Ruoth Achako William Ruto puro mayom. Ruoth Achako William Ruto puro mayom. Rais puro mayom thurwa.
Haya refa, refa kazi kwako. Wamama oye, yani mama anaweza mchana saa 7. Kisumu, Kisumu, Siaya, Migori, Migori, Siaya, Kisumu, Kisumu, Migori, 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 Migori. Jeshi mara anaitwa mama. Mama anaweza. Huyo ni mama kutoka Migori. Jeshi ya Migori imeamua mbaya kama mbaya mbaya. Na mshindi wetu anaitwa Goreti Atieno kutoka Migori County. Wamama wanaweza, wamama wanaweza. Na wa pili anaitwa Dolphin Atieno pia kutoka Migori County. Dolphin number 1, Goreti number 2, yani jeshi ya wamama. Wamama wanaweza mchana saa 7 usiku, kila saa wamama wanaweza. Mon nyalo koso ok nyal? Mon nyalo koso ok nyal? Dhako manyala koso ok manyala? Asante sana Mheshimiwa Rais.
Steady, pull.
Migori au Kisumu? Ni Migori au Kisumu? Migori. Migori au Kisumu? Migori au Kisumu? Wanawake Migori, wadada Migori, tug of war. Migori au Kisumu? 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 DJ kidogo. Migori au Kisumu? Haya, wanadada, wanadada.
Migori team, are you ready?
Migori au Kisumu? Migori au Kisumu? Migori au Kisumu? Migori au Kisumu? Mheshimiwa Rais, kumekauka. Kumekauka. Naona Ochilo Ayacko anavuta Anyang' Nyong'o. Naona Ochilo Ayacko amevuta Anyang' Nyong'o. Migori ndio hiyo. Makofi kwa Migori. Makofi kwa Migori. Tutulie, tutulie. Tunaenda round 2.
Kamba straight.
Nyoosha kamba, nyoosha kamba, nyoosha kamba. Kamba imekaushwa. Migori wapi? Wapi Kisumu? Wapi Kisumu? Wapi Kisumu? Bado kamba imekauka. Mheshimiwa Rais, ndio hao wameanza Migori, wanaenda Kisumu. Kisumu ndio hao wanaenda. Wapi makofi?
And the winners are Kisumu.
Tielo mar ariyo, basi hiyo ndio itakuwa kama final. Mane madhi bedo final, mane madhi bedo final nikech gisegore one set, one set. Nyikwa Ramogi Ajwang', ng'ama oloyo kanyo ema biro dhi e final kendo biro yudo mich makwane ok wabi ng'eyo nyaka sani. Achiel kachiel, pod gin amodhi gamodhi, gin ari gari, nyikwa Ramogi Ajwang', owuondo, omulo, opaso. Hey. Basi, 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 nyikwa Ramogi Ajwang', waneno ka loch odhi e dala mar Kisumo. Aya onyono, mano wuoyi monyono mogo, jaduong' Ojinda Washington. Basi. Aya, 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 achiel kachiel, achiel kachiel. Migori. Migori oye! Migori oye! Migori tibim! Migori oye! Aya basi nyikwa Ramogi Ajwang' okawo loch ka Homa Bay onwang'o yellow card. Aya gin e tielo mar ariyo kuma gichako kendo ging'iyore ka gigawore, gisechako arigari ka giradore, ka giradore tango.
Wapi Engineer Solomon?
Basi nyikwa Ramogi Ajwang', Homa Bay, Siaya, Siaya, Gavana James Orengo, aneno kochwado kanyo Madam Gladys Wanga 2-0.
Attention, baby girl.
Haya, tumpigie makofi mshindi.
Stand my long, long, long.
Asante.
Rais, nilikuwa nasema kwa ufupi, hao watu ni wako na wewe ni wao. Kwa hivyo ukipata nyama ile nono, ukilisha hao watu wakishiba, watu wako wameshiba. Ulisikia mjumbe wa Nyatike akasema ati hii barabara kutoka Masara ifike hapa, ikifika imefika kwa watu wako. Awacho koseo kawacho. Na hii port ambayo unatengeneza hapa, hii port ni yako. Sasa ikifika hapa, hao watu ni wako. Kwa hivyo vile tunatembea, najua ile nyama nono kabisa utachinjia watu wetu, na sisi tunamfuata Oburu Odinga, na mkiongea mkisema twende biguni, tunaenda pamoja.
Mheshimiwa Rais, kuna matatizo hapa kwa ziwa hapa. Migingo yuko hapa hapa hapa, Migingo yuko hapa.
Migingo iko hapa hapa Migingo. Migingo ni kanye? Siamuru ni rais mondo ong'e kama Migingo nitie. Migingo ni kanye? Migingo ni kanye? Rais, unajua Waganda wanatoka kule wanakuja kutusumbua hapa. Tunakuomba uingilie maneno ya Migingo kabisa kabisa. Hadi iye.
Rais wetu, hapa ndio mwisho ya Kenya na Tanganyika. Ukisikia hii tribe ambayo inaitwa Wajaluo, Wajaluo wanatoka Gotodiado huko Busia, mpaka ya Busia na mpaka hapa Muhuru Wuthurumo. Na sasa hapa Muhuru, mtu rais, wewe ukijenga hapa port, hii Muhuru ilikuwa port kubwa zamani, na tena unaendelea kujenga vitu zingine hapa, uendelee kuleta barabara na uendelee kuleta maendeleo yote hapa Muhuru, kwa sababu ndio mwisho ya Kenya na Tanganyika, na hii ndio mfano mzuri kati ya nchi yetu hizi mbili. Tunataka kung'ara, tunataka Muhuru ing'are, tunataka Kenya ing'are vile umepanga.
Mimi nilikubaliana na nyinyi vile party leader wetu amesema, vile governor wa hapa amesema, vile governor wa Siaya amesema, vile governor wa Wanga amesema, hii Migingo ni sehemu ya Kenya, na tumekubaliana ya kwamba hiyo Migingo kwa sababu ni sehemu ya Kenya, tutahakikisha ya kwamba hiyo sehemu kwa mbinu zote, mbinu za diplomasia na mbinu zingine zote, tutahakikisha kwamba wananchi wetu hawahangaishwi na askari wa nchi zingine. Tunataka kuhakikisha kwamba kuna amani, tuweze kufanya biashara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Waswahili wanasema mwacha mila anakuwa mtumwa, na ndio sababu hiyo tumekuja hapa kusherehekea mila ya watu wa jamii yetu ya kutoka Nyanza. Jana tulikuwa kule Turkana tukisherehekea mila ya watu wa Ateker, mila ya watu wa Turkana, na leo tumekuja hapa kwa sababu mila ni ya muhimu, ndio inatupatia ile msingi ambayo tunaweza kujenga uraia wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo nimefurahi sana kufika hapa. Najua tuko na shughuli mingi, lakini mimi nimeshuhudia mambo ya maajabu hapa. Mimi nimeshuhudia kina mama, mimi nimeshuhudia wazee. Hii andalizi yote mmefanya hapa, mashindano ya boat, mashindano ya wrestling, mashindano ya hii inaitwa nini hii kitu ya kuvuta kamba hapa? Tug of war. Na mimi nimefurahi sana kwamba tuko na michezo tofauti tofauti ambayo inatusaidia katika kuunganisha wananchi. Nimeona wananchi kutoka Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, sote tumekuja hapa kwa sababu ya umoja ya jamii na umoja wa taifa. Nilisimama pale kwa shopping center, kina mama wa pale wakaniambia ya kwamba hawana soko. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba tumewapatia milioni 350 ya kujenga soko ya Muhuru Bay. Kati ya soko 27 tunajenga, moja itakuwa hapa Muhuru Bay, ingine tunajenga pale Sori, inaendelea saa hii Wathonger, pale inaendelea soko nikiongea na nyinyi. Pale Nyakweri soko inaendelea nikiongea na nyinyi, kwa sababu tumesema we must make sure hata kina mama wetu wanafanya biashara mahali kuna usafi, usalama, maji, stima, ndio tuweze kutengeneza taifa letu tukiwa pamoja. Migori hoye! Migori hoye! Nimekubaliana na huyu Opiyo Wandayi, si yeye ndio waziri wa mambo ya stima? Nimemwambia kwa ile 1.9 billion ambayo tuliweka pesa ya kuunganisha stima Migori, aongeze milioni 450 ndio tuwe na shilingi bilioni 2 na laki 4 ya kutengeneza stima ya watu wa hapa Migori.
Nyinyi mnanielewa jameni? Mkiangalia katika budget yetu ya sasa ya barabara, huyu muungwana anaitwa Sam Atandi atawaeleza. Tumeweka bilioni 1.7 ya kutengeneza barabara za hapa. Hapa Nyatike, nyinyi mnajua Nyatike hapa, barabara ambayo ilikuwa hapa peke yake ni ile barabara ya kutoka Masara kwenda Sori, alafu baadaye iende Agolo Amok. Ama namna gani? Hiyo barabara ule ambaye alikuwa anatengeneza alifariki, lakini tumekubaliana hiyo barabara tutaikamilisha. Mbali na hiyo barabara tumeongezea barabara tatu watu hapa Migori. Ile ya muhimu zaidi nataka niseme hapa ni hiyo barabara ya kutoka Masara mpaka Muhuru Bay. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Januari next month, Januari contractor ataanza hiyo barabara ya kutoka kule Masara kuja hapa Muhuru Bay. Nyinyi mnanielewa? Nimesema mwaka gani? Januari next month. Hiyo barabara tunaianzisha kwa sababu nilisimama hapa Muhuru Bay nikasema hiyo barabara lazima tujenge. Tunaelewana? Na barabara zingine mbili ya Migori nimekubaliana na mjumbe wenu na governor na viongozi wa hapa, kwa sababu we must change this Migori and we must start hapa Nyatike. Nimesema ya kwamba tutaendelea na maendeleo na pia tupange uongozi wa Kenya. Nyinyi mnanielewa? Si watu hapa ni wa ODM? ODM hoye! ODM hoye! Tunakubaliana? Mimi nilikuwa mwanachama wa ODM pale nyuma, si ndio? Lakini Mungu alinipanga nikapita hivi nikapita hivi, ndio nipangane na ODM kule mbele, si ndio? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, si ndio? Yeye ndiye alitufundisha siasa, si namna hiyo? Mimi nilikuwa mwanafunzi wa kwanza katika darasa la Raila Amolo Odinga. Hata mimi kuwa rais, yeye amechangia sehemu kubwa. Na sababu hiyo ndio nimesema chama ya ODM lazima mujipange, musimame imara. Tunataka a strong ODM ndio tuweze kupanga mambo ya uongozi wa Kenya pamoja. ODM hoye! Mutajipanga vizuri kama ODM, mutasimama imara na mupange chama isimame imara. Mukipanga chama ya ODM ikue imara, mimi nitapanga chama ya UDA ikue imara. Ndio tukutane pale, tutengeneze serikali kwa makubaliano.